Mpenzi mtazamaji wa Ebeneza TV, kumbuka kwamba nimekwambia habari ya matendo makuu ya Bwana, lakini ni vizuri nikikueleza matendo makuu ya Bwana ni yepi ambayo Mungu anayafanya mahali hapa. Hakika tumeona Mungu akiwainua wanyonge wengi ambao miongoni mwao walilemewa na maisha kabisa. Yaani kwa ujumla maisha yaliwapiga. Yaani kwa ujumla shetani aliwaonea, walikuwa ni mateka ya ibilisi. Lakini walipokanyaga hema hii ya mlima wa moto, Mungu alitenda mambo makubwa kupitia Bishop Rose Mgeta. Wengi waliponywa magonjwa ya aibu. Mungu aliwainua watu waliokuwa wanaugua HIV. Kuna watu waliokuwa wameandikiwa kwamba watakufa kwa sababu kansa ilikuwa ni mbaya. Kuna watu walionekana kwamba mifupa yao imeleta shida, pingili za uti wa mgongo. Lakini Bwana alipowakutanisha na mtumishi wake Bishop Rose Mgeta, Mungu alitenda kwa ukubwa. Watu walifunguliwa, watu waliponywa, watu walimuona Jehova akitenda mambo ya ajabu. Tena katika dunia ya sasa, changamoto nyingine zimekuwa hata kwenye habari ya mahusiano. Tumeona ndoa nyingi zimekufa, ndoa nyingi zina vilio, lakini tunamshukuru Mungu, miongoni mwao wale ambao walipata neema ya kuja hapa, Mungu aliposhiriki katika shida zao, walipomlilia Bwana na mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta alipowawekea mikono na kuwaombea, ndoa zao zilipona. Kuna watu waliponywa kwenye maumivu, kwenye shida, kwenye kero na migogoro ya ndoa zao. Lakini tu isitoshe hivyo, kuna watu walikuwa wana uchumi mbovu. Uchumi mbovu, unajua uchumi mbovu? Mtu anafanya kazi hapati, anajitahidi kuwekeza hakiwekeki, anafanya biashara hii haiendi, anajaribu ile inakufa. Yaani kila anakohamia yeye kwake ni shida. Walikuja watu na vilio wengi sana, na Mungu alitenda mambo makubwa. Mungu alitenda matendo makuu kwa mikono ya mtumishi wake. Roho Mtakatifu alijitukuza, watu waliondolewa aibu. Ninaona leo kuna watu wana furaha, maana Bwana ameondoa aibu yao. Biashara ambazo zilikufa zimeinuka tena. Watu ambao walikata tamaa wametiwa moyo, maana mambo yao yanaenda. Kuna mwingine alikuja, alikuwa na ushuhuda wa vyeti, ametafuta kazi miaka 6. Anavyo vyeti na ni msomi mzuri, mtu ana masters. Mtu yuko poa kabisa, miaka 6 anahangaika, ni daktari huyu, tena amesoma China. Kaja hapa amekutana na mtumishi wa Mungu, ameombewa, amewekewa mikono, Mungu amefungua milango ya kazi. Nazungumza na wewe ambao unapitia haya, usikae peke yako, usilie peke yako. Mbona Yesu yupo? Kumbuka huyu mtumishi wa Mungu anatumika na Mungu, anatumika na Yesu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, aliyempaka mafuta, aliyemchagua kuwa ni mtumishi wake. Huyo Yesu hata sasa yupo na anatenda kwa mikono ya watumishi wa Mungu. Utaiona neema, utaona baraka. Ukiingia ndani ya kanisa hapo utakutana na maandishi au maneno yameandikwa, yule Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Hakika mlima wa moto, Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Wote wenye shida, wote wenye vifungo, wote mlioonewa, iwe ni katika uchumi, katika magonjwa, katika mahusiano, na saa hii unanitazama, usivunjike moyo, usivunjike moyo. Zaburi 46 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Hakika kimbilia kwa Bwana, utauona ukuu wa Bwana. Kimbilia kwa Yesu, utaiona neema. Kimbilia kwa Kristo, utamuona akitenda kwa upana. Hata kama watoto wako wameharibika, wameshindikana. Kuna watu leo wanalia, mpenzi mtazamaji, watu wanalia watoto wao wameharibika, mambo yamewasonga ya dunia. Nikuombe, mlete madhabahuni kwa Bwana. Mungu atadili naye. Tumeona wengi wakigeuka, tumeona wengi wakibadilika, tumeona wengi wakiponywa, na Mungu atamweka huru kabisa. Yeye hana upendeleo, aliyetenda kwa wengine atatenda kwako. Mungu akubariki sana. Kabla sijatoka hapa, naomba nikuombee. Naomba nikuombee. Wakati nakuombea, fanya tendo la imani. Wakati nakuombea, fanya tendo la imani. Biblia inasema kwenye waraka wa Nyakati wa pili 20:20. Nyakati wa pili 20:20. Narudia tena, Nyakati wa pili 20:20. Anasema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Na aliachilia neno sasa, kwa kuwa umemwamini Mungu, Mungu anakuthibitisha. Na aliachilia neno kwa kuwa umemwamini mtumishi, na Mungu atakufanikisha. Pokea maombi haya sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako juu ya mpenzi mtazamaji huyu ambaye ananitazama saa hii Kupitia Ebeneza TV. Ninamsogeza mbele ya madhabahu yako takatifu, e Bwana. Mungu, kumbuka shida yake. Mungu, kumbuka tabu yake. Mungu, kumbuka mateso yake, kila anayopitia, e Bwana. Baba, ninaachilia uweza wa nguvu zako. Roho wako Mtakatifu Bwana aende pamoja naye. Mungu akamsaidie katika mapito anayopita, Bwana ukapite naye. Mtazame mama huyu analia kwa ajili ya ndoa. Mtazame baba huyu analia kwa ajili ya ndoa. Baba, kakumbuke ile ndoa. Baba, tazama vijana hawa wanalia, hawana kazi, hawana ajira. Wengine wameamua kujiajiri, lakini biashara zimekuwa ni chungu kwao. Mungu, kumbuka kazi za mikono yao, ukawabariki Bwana, ukaondoe mateso ambayo ibilisi ameachilia ndani yao. Bwana Yesu, tazama yule mgonjwa anayetazama Ebeneza TV sahihi, yamkini amelala kitandani, iwe ni hospitali au ni nyumbani kwako au ofisini kwako, naliachilia neno, neno la uzima. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji. Bwana mkono wake haujapungua hata ashindwe kuokoa. Na mkono huo sasa ameunyoosha hapo hapo kitandani, hapo hapo ofisini, hapo hapo nyumbani kwako, hapo hapo kwenye gari, hapo hapo mliko sebleni, hapo mnakotazama sahihi, kuna nguvu ya Mungu inateremka. Ndio hiyo, ipokee kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea uzima, pokea uponyaji. Na kuombea Bwana akupe kibali kila utakapoingia, ukubalike, upate upendeleo, upate neema na amani ya Kristo ikuhifadhi. Wachawi wasikuweze tena, waganga wasikushinde tena, mapepo na majini hayatapata nafasi kwako, maana Bwana amechukua nafasi ndani yako. Yule Yesu ambaye alishinda kifo na kaburi atakushindia na wewe. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki. Ninaitwa mchungaji msaidizi Nicolaus Matemba, hapa hapa Mlima wa Moto. Shalom, shalom.